Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ni kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha siku nyingine tena hii hapa mpenzi mtazamaji ya Alhamisi hii hapa ya tarehe 31, ni mwisho wa mwezi kabisa hapa mpenzi mtazamaji, mwezi wa kwanza mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji, tunauaga kabisa mwezi, siku njema kabisa hii hapa ya Alhamisi. Mpenzi mtazamaji, mkaribishe moja kwa moja katika vichwa vya habari ambavyo nakusogezea kila siku magazeti ambayo yanajitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kama ndo leo siku yako ya kwanza unaingia hapa, basi nikupe maelekezo mawili matatu kuweza kujiunga na channel yako hii hapa. Cha kwanza ni kuweza kubonyeza ile hapo neno jekundu ambalo naliona lipo kwa chini yako hapo ambalo limeandikwa subscribe, kama kwako lipo kwa Kiswahili, maana sometimes linakaa Kiswahili na Kiingereza. Kama kwako lipo Kiswahili, basi utaona limeandikwa fuatilia. Sasa cha kufanya ni kulibonyeza tu ile hapo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na hii hapa channel, na pia kuna alama ya kengele hapo, usiache kuibonyeza hiyo alama ya kengele, ndio itakuwa na kushtua endapo nitakuwa nimeshatumbukiza haya hapa magazeti hapa kila siku asubuhi na mapema. Unakuwa tayari unapokea hivi hapa vichwa vya habari mpenzi mtazamaji vya magazeti yetu ambayo yanakuwa yanajitokeza hapa nchini kwetu Tanzania. Na kama kawaida mimi naanza na magazeti ya michezo, na leo nipo na gazeti hili hapa la Mwana Spoti. Wanakuambia show za wakubwa za bamba usajili Yanga, anakuambia siri hadharani Misri, anakuambia mwamuzi awatisha Simba Sport Club mapema, anakuambia Aussems amshukia magoli atuliza mzuka, anakuambia filamu ya Kakolanya Yanga kali, anakuambia ajibu tulieni, anakuambia hawatafika hata penalti yao. Haya, wanakuambia Yanga yamkomalia kiungo wa stendi. Pia anakuambia uhamiaji wa mdaka ushahidi wazi. Mwanaspoti kwa nyuma wanakuambia hapa Arsenal, Man City nazo za mvamia Idrisa. Aha. Haya, chini pia anakuambia ubishi Pep amgomea Klopp amuonya. Sawa, gazeti hapa la Mwana Spoti linakwambia hivyo. Tuna gazeti lingine la michezo, ni gazeti la Bingwa. Bingwa anakuambia Guardiola bado akomalia ubingwa APTL, anakuambia Aussems kuwafanyia surprise Al Ahly Waarabu hao. Anakuambia Kichuya asaini miaka miwili Misri. Pia anakuambia Yanga Sport Club Simba kaeni mbali na Kakolanya. Anakuambia Zahera naye ajitoa mhanga, sasa kazi ipo ligi kuu bara. Anakuambia Air Makambo watangaza vita. Haya, katika ukurasa wa nyuma Bingwa wanakuambia Ferain amweka njia panda Solskjaer, anakuambia Umtiti ampa tena Dembele. Haya, pia hapa chini anakuambia mbishi Guardiola bado akomalia ubingwa APTL, anakuambia ofa ya Police haitoshi aise. Umeona, hilo ni gazeti la Bingwa ambalo linakamilisha magazeti ya michezo haya ambayo yapo juu kabisa hapa mpenzi mtazamaji. Sasa tuanze kudili na magazeti ya Head News na tunaanza na gazeti hili hapa la Jiji. Wanakuambia kufuatia mauaji ya watoto anakuambia wapiga ramli 78 watiwa mbaroni. Lugola atoa kauli bungeni. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari. Wanakuambia mauzo ya muhogo nje ya nchi yaingiza dola milioni 4. Anakuambia wahamiaji wajimilikisha ardhi mkoani Rukwa. Ukurasa wa 2. Anakuambia mwanaharakati amvaa Zitto Kabwe amtaka muombe radhi Mwalimu Nyerere. Ukurasa wa 2 pia unaweza kuikuta hii hapa habari. Anakuambia wavuvi waula kufutiwa sheria zinazowaburuza. Ukurasa wa 2 inapatikana hii hapo habari. Haya, Jamvi la Habari wanakuambia Wizara ya Afya ya walilia watoto 10 waliouawa Njombe. Hakuna mtu ambao hajaguswa na hii hapa habari ya kusikitisha kabisa, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV. Ni unyama mbaya. Wanakuambia sheria nyama kumradhi, sheria vyama vya siasa. Anakuambia makuwadi wa mabeberu wapotosha. Anakuambia Zitto aambiwa aombe radhi kwa kumtusi baba wa taifa. Pia anakuambia sheria itasaidia kusimamia matumizi ya fedha na demokrasia katika vyama. Anakuambia mke wa mufti kuzikwa kijijini Korogwe leo. Wanakuambia mvumbuzi wa Tanzanite afariki. Yule mzee kama utakumbuka kipindi fulani cha nyuma Rais Magufuli alimpa zawadi, sasa amefariki. Wanakuambia Tanzania yaipiku Marekani kupambana na rushwa. Yaani Tanzania tumeipiku Marekani kupambana na rushwa, na kuambia ashika nafasi ya 18 kidunia, Marekani ni nafasi ya 22. Jamvi la Habari wanakuambia mtoto Hassani Afif aipeleka fainali timu ya taifa Qatar. Haya, wanakuambia meneja yu taifa hana uwanja wa taifa hana taarifa ya kufungiwa uwanja. Wanakuambia Neymar sasa kuikosa michezo yote. Wanakuambia moja ni dhidi ya Manchester United na ya UEFA. PSG yathibitisha kukaa nje ya uwanja kwa muda wa wiki 10. Mrefu sana muda. Haya, mashabiki 10,000 kushuhudia Simba dhidi ya Al Ahly. Anakuambia Special Olympics Tanzania yalia ukata michezo ya dunia. Tuende katika gazeti jingine hili hapa ni Majira. Majira anakuambia Kakolanya aomba kuachwa Yanga. Anakuambia serikali inahitaji madaktari wauguzi. Waziri Mkuu Majaliwa anakuambia Mpina afuta makosa ya leseni pamoja na matumizi ya taa za sola pamoja na jenereta. Anakuambia polisi yakamata dawa za kulevya kilo 320. Unakuambia mauaji Njombe yatinga bungeni. Anakuambia serikali yataja sababu za mauaji. Waziri Lugola asema hana majina yao, aonya wanaotingisha kiberiti kwa serikali ya Rais JPM. Anakuambia wakili kesi mauaji ya mwanaharakati acharuka. Tuingie katika gazeti hili hapa la Majira ukurasa wake wa nyuma, anakuambia Kakolanya aomba kuachwa Yanga, uongozi wa patwa kina kigugumizi. Unakuambia Siri Hazard ruksa kuondoka Chelsea. Anakuambia Tanasha azidi kumpagawisha Diamond. Wanakuambia Yanga kukaribisha Biashara United. Pia anakuambia Meja General Isa kuipa nguvu Simba Misri, nchini Misri yo. Haya, tunaingia hapa chini katika gazeti hili hapa la Mtanzania. Mtanzania anakuambia polisi aliyehusishwa wizi mtihani kidato cha 4 afukuzwa kazi. Guardiola agoma kuipa Liverpool ubingwa APTL. Sasa hii swala la polisi aliyehusishwa na wizi wa mitihani wa kidato cha 4 afukuzwa kazi. Sasa sijui alipata shilingi ngapi na leo hana kazi. Hizi tamaa sio nzuri kwa kweli. Adhabu barabarani sasa ni shilingi milioni 3. Ni baada ya kupitishwa mswada wa sheria ya mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa ardhi ya mwaka 2018. Hapa pia wanakuambia BOT yaeleza sababu ya shilingi kushuka dhidi ya dola. Wanakuambia shule za serikali zazidi kuporomoka kidato cha 4. Lugola, mauaji watoto Njombe yanahusisha imani za kishirikina. Mtanzania katika ukurasa wake wa nyuma anakuambia Mariah Carey ashauriwa kukatisha tamasha Saudi Arabia. Ukurasa wa 21 unaweza kuikuta hii hapa habari. Anakuambia kombe la shirikisho leo ama za Yanga ama za Biashara United. Hapa pia anakuambia Simba Sport Club yapunguziwa pressure kuiua Al Ahly. Haya. Mwananchi wenyewe wanakwambiaje? Mwananchi wanakwambia jukwaa la fikra, anakwambia mkaa nishati muhimu iliyoharibu mazingira. Anakwambia tamthilia Sultani ni Lufa Hasim ndiye anayeigiza sauti ya Nurbahar Cartoon. Haya, wanakwambia sakata la watoto kuchinjwa Njombe ni mshike mshike. Zahera sasa aipa Yanga dakika 90. Wanakwambia Spika Zito waitwa mahakama kuu kesi ya CAG. Anakwambia Fatma Karume aibua mazito madai kuzuiwa kuhudhuria sherehe za siku ya sheria. Mwananchi katika ukurasa wake wa nyuma anakuambia Zahera sasa aipa Yanga dakika 90. Pia anakuambia pa Mbelgiji Simba Sport Club awatesa Waarabu. Gazeti la Rai wanakuambia Magufuli waweka mtegoni wakuu wa wilaya, anakuambia viongozi 140 watafuna mamilioni ya fedha. Hilo gazeti la Rai ukiligeuza katika ukurasa wake wa nyuma nakuambia nidhamu mbovu inavyodidimiza soka hapa Bongo. Tumalizie na gazeti hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Mpenzi mtazamaji, anakuambia mfanya biashara Kenya anunua korosho tani 100,000. Mpenzi mtazamaji, ndefu sana. Anakuambia Samia ana imani Na bodi ya NEC. Pia nakwambia sakata la Makakakulanya lafikia patamu. Wanakwambia mswada wa vyama kunyonga wabunge CCM. Wanakwambia walioua watoto Njombe kubainika. Anakwambia MDC yalia kibano cha Mnangagwa. Pia kwamba wengi waingia hofu zito, asema tusilaumiane katika sakata ile hapa la mswada wa vyama vya siasa. Anakwambia bundi wa bungeni ni ujasusi au ushirikina. Matukio atoa bati 1300 akiwa gerezani. Matiko kumradhi, nimesema matukio baada ya Matiko, lakini ndo hivyo. Anakwambia ni Matiko atoa bati 1300 akiwa gerezani. Ukurasa wa nyuma hapa wanakuambia baraza baada ya Mwanza, Rayvanny na Diamond wanakuja tena, wamekuja na tetema. Anakwambia sakata la Kakolanya, Yanga lafika patamu, Zahera kujiuliza kwa biashara United leo. Pia anakwambia Balozi awafunda Simba huko nchini Misri. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio magazeti ambayo nimekuandalia siku ya leo. Nashukuru sana kwa kuweza kukaa na mimi. Tukutane kesho tena asubuhi na mapema hapa hapa kama kawaida.